Msuguo, tuliwahi kupokea taarifa kwamba kuna dawa fulani hivi, haitakuwa busara kuitaja jina, ipo katika mataifa mengine ambayo kinyume na Afrika, na sasa imeanza kupoteza dira ile dawa. Si hatukujua kwa sababu ipi, kwa sababu pengine hatujapata ufafanuzi wa namna hiyo. Bila shaka nadhani hizi taarifa inawezekana pengine umezipokea. Sijui umezipokea vipi wewe na umejipanga vipi na wewe katika kuepukana na hili, kwa sababu 4A9 pia nayo inavuka mipaka hiyo kwenda hadi katika hizo nchi za kimataifa.
Hilo ndo swali zuri katika maswali mazuri, na moja hilo ni swali zuri. Taarifa nimepata watu wanaona sasa TR Msigwa katika kisiwa cha Unguja anaanza kufanya mapinduzi makubwa ya watu kukataa dawa zao, lakini sio hilo tu, Wazanzibari wanaanza kuwathibitishia Wazanzibari wenzao, ukitaka kunufaika na afya bora nenda katumie 4A9. Hili ni jambo zuri sana. Nilikuwa nasikiliza katika redio Swahiba, mtoa ushuhuda anawahakikishia Waislamu wa kisiwa cha Zanzibar kuwa ana sababu ya msingi ya kuwadanganya Waislamu wenzake hata kama si Waislamu, ila njia pekee ya kupata mafanikio kwa muda mfupi na wa haraka zaidi ni kutumia 4A9. Unapowaaminisha jamii katika chombo cha habari na jamii ile ikafata utaratibu ile ikafanikiwa, tafsiri yake unajaribu kuleta mabadiliko ya wale walioshindwa kuithibitishia jamii. Sasa lazima wataachana na wewe, watakuwa wamepata njia sahihi ya kupita na hakuna namna ya kuwazuia, kwa sababu mtu amekwambia amechukua miaka 5 akibahatika kutumia dawa tofauti tofauti bila kupata mafanikio katika swala la moyo. Inapotokea anakwenda kununua kwa pesa ndogo, pesa ya kinyonge anoitafuta kwa hali ngumu ya Kizanzibari, akapata mafanikio, akapata faraja kwa muda mfupi, ni ngumu kumwambia hata kwa nguvu ya nyuklia aende akale dawa nyingine. Ujumbe ninaopata mimi ni kuwaambia wataalamu wenzangu au watafiti wenzangu, ni wakati umefika wa kuthibitisha unachosema, si kusema unachojua. Ukiendelea kusema unachojua, utatumia nguvu kubwa zaidi kubishana na ukweli. Itakuwa ni sawasawa na kuzuia mafuriko kwa mikono. Ni swala halitowezekana hata kama una nguvu za dola, kwa sababu unaweza ukawaita watu, njooni mtumie dawa yangu, dawa yangu ni nzuri, ukaipamba na ukaitolea ufafanuzi na ukaeleza kwa kina katika kiwango kinachofaa namna gani inavyofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu yule anaweza akavutika kwa maelezo yako, kwa jinsi anavyokuona, kwa chombo unachokitumia, lakini anapokwenda kutumia akakuta uhalisia sivyo ulivyomwambia, unajenga wasiwasi kwenye nafsi yake. Bahati mbaya au nzuri, wawe zaidi ya watu 5 au 6, tafsiri yake unaanza kupoteza watu wanaoweza kuendelea kuitetea dawa ile. Kwa swala la msingi, hata hao watu wa nje tunaamini hayatotukuta kama wanaokuta wao, kwa sababu tunapenda kupokea ushuhuda au maoni ya mtumia dawa. Unapotumia dawa yoyote lazima ufuate taratibu zile, lakini kama utajipima mwenyewe, utanunua dawa utajitibu mwenyewe, ni vigumu kuilaumu ile dawa. Itakuwa una lako jambo binafsi, hasa itakuwa ni choyo, pili itakuwa ni mtazamo finyu, lakini tatu itakuwa ni wivu wa kimaendeleo ambao unashughulisha nafsi yako. Na hakuna ugonjwa mbaya kama hasad. Unapokuwa unajenga tabia ya kumpaka mtu matope, tafsiri yake uongo ule una mwisho. Unaweza ukajitahidi kwanza ukampaka mtu matope ukakubalika, lakini kama uhalisia haupo, yale yatakurudia tu, kwa sababu binadamu si mbuzi wala si ng'ombe, ni mtu mwenye kufikiri kwa kina, anaelewa anachofanya na anaweza akachukua hatua. Kwa hata nje mtu anasema 49 haijanifanikisha. Mtu mwenye akili atakuuliza, ndugu yangu, ulitumiaje 49? Umetumia kwa kiwango gani?
Ulimaliza dozi? Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika kueleza kwako ikaonekana wewe ndio una tatizo. Kwa mfano leo nimepigiwa simu, mtu ananiambia bwana, ninapokula foinani tumbo linaniuma. Nikamuuliza vizuri, unakulaje? Akaambia nakoroga kwenye maji. Nikaambia hatutumii hivyo. Kwa hiyo unamwona mtu anatengeneza lawama kwa kutumia tofauti na utaratibu husika. Sasa huyu hatutomlaumu, tutamuelekeza, tutamfundisha, tutaangalia baada ya maelekezo, baada ya kufundishwa, je, amefanikiwa au hakufanikiwa? Huyu anakuwa anatafuta tiba. Lakini unapotumia dawa, hutaki marekebisho, hutaki kuelekezwa, wewe unatafuta sababu ya kulaumu, wewe ulikuwa na lako jambo. Tunakuweka kwenye kundi la watu wenye mtazamo wa hasad ambao hauna faida yoyote katika jamii, na tuna hakika tutakuelimisha, tutakuelekeza. Ukiendelea na ugonjwa huo, tunakuachia wewe na Mungu wako, sisi tutaendelea na watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji vijana ambao wenye uvumilivu wa akili, wenye uvumilivu wa kimwili, na wenye kujua namna gani wanaweza wakamuongoza muhusika akaweza kufika anapokwenda pasipo kutumia lugha yoyote ya jazba wala lugha yoyote. Mimi kuna mtu mwingine anaweza akaniita atia na Msigwa bwana tutapeli bwana, wala sigombani naye, wala vijana wangu wale nawaambia msigombani naye. Tumuulize ndugu yetu, tumekutapeli nini na lini na wakati gani? Tuelezee ili tujue kama tabia yetu ni mbaya, tuchukue hatua kujirekebisha. Lakini unaposhindwa kueleza, tunajua una lako rohoni, tunakuombea Mungu aliondoe ili uwe salama zaidi, ili uendelee na maisha yako ukiwa huna sababu ya kumpaka mtu matope. Ndio maana serikali na viongozi wa serikali na watu wengine kuleta hoja mezani inakuwa ngumu. Msigwa katika ugonjwa huu anasema hivi, uhakika haupo. Ndugu yangu, si uje tuthibitishe tatizo liko wapi? Maabara zipo za Muhimbili, za serikali, zipo maabara za watu binafsi. Tatizo lako nini? Tungekuwa hatuna maabara katika taifa letu, tungekuwa hatuna wagonjwa katika taifa letu, tuna kila sababu ya kusema jambo hili halina ufumbuzi. Lakini maabara zipo, hospitali zipo, tunagombania wapi? Tunavutania wapi? Tunachukua damu. Wakati tunakwenda kwenye chuo cha tiba asili pale Muhimbili, Dr. Kadudu alisema hakuna uwezekano wa kuzalisha CD4 226. Hawa ndio wataalamu tumewasomesha kwa pesa za walipa kodi. Nikamueleza kuna 90% ya kuzalisha CD4 kwa muda wa siku 3. Lakini kati yetu akatokea mtu mmoja mwenye busara tu, akamwambia jamani, sio watu wazima, tusipoteze muda. Leta udini mgonjwa. Akachomolewa damu, akapewa dawa. Baada ya siku 3 akachomewa damu, ikaingizwa kwenye mashine, mashine ikatoa jawabu. Kumbe inawezekana. Sasa huyu alikariri wimbo kutoka katika taifa fulani, bwana nenda, ili hilo haliwezekani, kwa sababu waliosema yule alikuwa ni mtu mweupe na mzungu, naye akawa anaimba kama kasuku, naye anakuja kutuambia swala lile haliwezekani. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu ni yule anaotaka kupima mambo, huyo anakuwa yuko tamamu na anaelewa anachofanya.
Naam.
Lakini ukiona mtu hataki kupima mambo, anatumia tu mabavu na mamlaka yake, muombee kwa Mungu ili aweze kufahamu anachofanya ni nini katika taifa lake na yeye mwenyewe.
Basi mimi nikushukuru sana, tukutane kwenye vipindi vingine, tutazungumza mengi zaidi. Asante sana kwa leo. Naam. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo kwenye kipindi hiki cha Jitambue. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi takriban dakika 30 ambazo bila shaka umeweza kunufaika nazo. Maneno mengi ambayo amezungumza TR Msigwa yalikuwa na hekima ndani yake na busara vile vile. Nadhani bila shaka unayo nafasi ya kuweza kujifunza zaidi kupitia TR Msigwa, lakini hasa kupitia kipindi hiki cha Jitambue. Jina langu ni Abubakar Harith, nikwambia asante kwa leo na kwa heri.
Ukitizama mtazamo wa wanasiasa au wasomi wa Tanzania, wanataka uwape ili wafanye kitu fulani. TR Msigwa anataka afanye ili muamini, mumpe kitu fulani. Kwa kuna vitu viwili tofauti.